Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naona jumbe zenu mnazituma kwa wingi. Beki atakuwa akizisoma muda usio kwa mrefu. Elsie, nije kwako kwa sababu sasa hivi tunazungumza kuhusu jinsi ya kukomesha dhuluma hizi na kuwapa haki waliodhulumiwa. Na tulipokuwa tukiingia mapumzikoni, tulikuwa tukizungumza kuhusu kuna jamii ambazo zitasema haya si mambo ya kupeleka kotini bwana, si mambo ya kupeleka kwa polisi, tusuluhishe. Nadhani inaitwa maslaha ama inaitwaje? Naam. Alafu kuna wengine watasema kwamba nitamshtaki vipi bwanangu, nitamshtaki vipi bibi yangu, watoto watabaki na nani, tutalishwa na nani? Mwingine mtoto ndiye huyo amebakwa na babake, unasema nitamshtaki vipi, hiyo ni aibu katika jamii. Endapo bado kuna vizingiti kama hivi katika jamii, tutaweza kusuluhisha vipi kesi hizi? Na ndio sababu mara nyingi kesi haziendelei. Wewe ni wakili, utasema mtu anawasilisha kesi, kesho anaiondoa, anasema inaleta aibu.
Na hiyo ni kikwazo kimoja ambayo hata kama sisi kama wakili katika hii sekta tunapitia. Lakini swala lako ni zito. Wacha niongelee ile swala ya watu kutatua kesi kando. Kesi haswa kama ya physical violence ama intimate partner violence ama sexual violence ni maswala ambayo si swala ambalo jamii linafaa kukaa liangalie. Maanake ule mtu ako na ile human rights, rights to protection of the body against any kind of danger. Unaona? Kwa hivyo haya si maswala ambayo tutakaa chini tujadiliane nayo. Lakini kuna yale maswala ya maswala ya na jinsi utalea mtoto. Umeona kuna mtu amesema mumewe alikwepa, akashindwa atalea. Maswala kama hayo ndo watu wanaweza kaa chini waone jinsi watoto watalelewa. Lakini maswala ambayo ni ambayo nitasema ni criminal in nature, haya si maswala ambayo tutakaa chini tujadiliane tafadhali, manake umekiuka sheria na ni hivyo. Kuna swala lingine ambalo umeniuliza ambayo ni dhulma katika hali ya ndoa, na kuna sheria ambayo inaitwa Protection Against Domestic Violence Act. Haijasema marriage. Domestic violence inaweza kuwa ni mtu ambaye umezaa na yeye mumeachana, mtu ambaye labda anajaribu kukupata. Utapata ina maswala kama kwa kimombo anasema stalking. Utapata mtu mmeachana lakini anakuja kazini anakuharass. Huwezi ishi, wewe umeondoka lakini hataki uishi. Kwa hivyo ile sheria si maswala ya ndoa pekee, ni protection against domestic violence.
Naam.
So unaangalia ile domestic relationship ni gani, ule uhusiano ni upi. Na ukiangalia hivyo inatarajia kwamba kuna ule ambaye huu mzee bado anashughulikia watoto.
Naam.
Lakini hapo umeshikiliwa, manake ukimpeleka kotini aende jela, utasaidianaje kulea hawa watoto? Watoto wamezoea maisha, unajua maisha fulani, huwezi warudisha chini. Na ndio maana hii sheria ilipitishwa kusema tutakuja tuseme hapana, mtu kama huyu hafai kukuharass kazini. Mtu kama huyu hafai kukustalk. Manake hapo awali huu ni sheria ambayo ilipitisha 2015. Hapo awali haikuwa, ilikuwa either aende jela, ushaona, ama lakini sasa kuna temporary na permanent orders ambayo koti itapeana ya kusema wacha kuharass huyu mtu na etc.
Naam. Naam.
Yeah.
Na kwa hivyo kile ambacho unatuambia usiogope kushtaki kwa sababu sheria inakulinda.
Kabisa.
Yule mtoto, sheria imefafanua ni vipi yule mtoto atalelewa, sio?
Ndio.
Tukija kwako Bi Zipporah, kuna mmoja pale akizungumza na Rebecca alisema kwamba wanaume mara nyingi wanabaguliwa na polisi. Tunaona mara nyingi kesi zinawasilishwa haziendelei. Haswa shida huwa ni nini? Ni ushahidi hautoshi, na swala hilo litasuluhishwa vipi tunaposonga mbele?
Asante sana Bi Subeida. Poliki ya sasa ndio itakuwa game changer kwa hii mambo yote. Kikapu chetu kitawabeba, ni kizito, kitabeba kila mahitaji ya kila mmoja. Pale hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna ubaguzi wa umetoka area gani, hata kama umetoka vitongoji duni ama umetoka kule Lavington ama umetoka hapa Diani. Pale ukifika tunakuchukua kama binadamu, na binadamu uwe kike, uwe mume, uwe mtoto wa kiume, uwe mtoto wa kike. Pale si mambo na mama na wasichana, ni vijana na wazee. Nishakueleza pale kuna ticketing area na kuna confidentiality sana. Ukiingia katika ile room hakuna mtu atajua kama we umekuja kuripoti defilement ama wewe unakuja kuripoti kama primary victim ama secondary victim. Pia kunayo information technology ambayo iko katika hali ya kutayarishwa, ambayo pia ukiona hutaki kuja pale katika ile nyumba, ukiwa kwa simu yako utaweza kuwasiliana na ofisa yeyote wa Polycare ukitumia app ambayo tunaomba watu wa Safaricom ama wale wako na ile teknolojia na ile ujuzi waweze kututengenezea so that you can report confidentially.
Naam, kwa sababu ya muda.
When we grow up na, yeah?
Naam, kwa sababu ya muda pia, kwa ufupi sana naomba, kwa sababu tumebaki na kama dakika 2 hivi na wengine pia watachangia.
Yeah. Okay.
Wale ambao labda watahitaji safe house, je, kuna ule ushirikiano ambao labda watapewa ulinzi ambao wanahitaji katika dhuluma ambazo wanapitia?
Okay. Yes.
Kwa ufupi naomba.
Yes, kwa muda huu Polycare itakuwa non-residential, but ukiexit pale utaingia kama victim, tutakupatia huduma, ukitoka utakuwa kama survivor. So tunaomba kushirikiana sana, na ndio nikasema Polycare ni multi agency, ni multi-sectoral.
Naam.
Tunaomba sana kushirikiana na wale ambao wako na zile nyumba ambazo ziko ni safe homes. Tutashirikiana pamoja na sisi tutafanya referral kwa zile majumba ambapo hawa waathiriwa wataweza kupata nafasi ya kupata usalama wao.
Naam.
Kisha kumbuka ya kwamba most of the safe houses ambazo tuko nazo katika nchi ya Kenya, they are private owned. Za serikali na ile kabisa ambayo saa hii kwa muda inafanya kazi ni ile iko Makueni. Kwa hivyo tunaomba tukiweza kupata nafasi na tupate resources ambazo tunahitaji, tutakuwa na wakati wa kurefer wale crew.
Naam.
Kwa muda huu ndio wanatusaidia.
Naam.
Hatujaanza operesheni zetu, lakini kwa wale ambao wanatupigia wako katika hali ya hatari, kwa muda sasa tuko na intimate partner violence ambayo inaendelea.
Naam.
Hatutaki Tilop mwingine aende kwa kabuli.
Naam. Asante sana Bi Zipporah, asante sana kwa maelezo ambayo umetupa. Nadhani nitakupatia kama sekunde 30 peke yake.
Haidhuru.
Ndio serikali imeweka zile commitments 12. Na vile vile sheria, tumeelezwa sheria zipo. Kando na kutumia mbinu hizi, kuna mbinu nyingine mbadala ya kusuluhisha ugomvi ambao tuko nao au matatizo ambayo yanasababisha dhulma za kijinsia?
Yes, ziko na lazima kama jamii mwanzo tuweze kutambua kwamba dhulma za kijinsia ni dhulma za kibinadamu. Iwapo tutaweza kuzingatia dhulma za kibinadamu, basi tutaweza kujua kwamba dhulma za kijinsia basi sio sahihi. Pili ni ama recommendation yangu ningeweza kusema kwamba tunaona kwamba kesi zetu sana kotini zinachukua muda.
Naam.
Tungeomba, na ni ombi kutoka wapwani wameweza kuniambia kwamba tunaomba kuwe na koti maalum itakayotengwa hususan kuweza kudeal na swala hili la GBV ili kesi ziharakishwe.
Ili kesi ziharakishwe, sio? Na Beki, maoni naona ni mengi sana. Kuna wengine pia wanatazama kupitia mtandao wa YouTube. Wametoa kauli nzuri sana wakisema hii ndio mijadala ambayo tunahitaji katika kuendeleza taifa. Asanteni sana kwa hisia nzuri ambazo mmetupa. Beki, nakurejeshea upande wako, maoni ni yepi?
Ni kweli Zubeda, hii ni mijadala ambayo tunafaa kuwa nayo, manake hili ni swala ambalo linaendelea nchini na ni vizuri ya kwamba tuweze kuliongelea na kupata suluhu la kudumu. Basi swali lilikuwa, unadhani nini husababisha dhuluma za kijinsia na zinaweza kukabiliwa vipi? Kuna mmoja hapa kwenye jumbe fupi anasema ni matendo mabaya na kunyanyasa wengine. Mwingine anasema niko na shida kubwa sana kwa familia, in fact naomba msaada wenyu wa ushauri, mpaka nimepatwa na ulcers. Huyo ni mmoja ambaye anasema ako na shida na nikidhani anapitia dhulma pale nyumbani. Mwingine anasema tunaomba akina baba na vijana waache kudhulumu dada zao, pia wadada wajiheshimu. Pia wadada wajiheshimu kwa upande wa mavazi yao. Anaitwa Priscilla Kapchok kutoka Kapenguria. Mwingine anasema Steve kutoka Embu, kulingana na mimi jamii inafaa kuelimishwa usawa na haki kama ilivyo katika katiba ya Kenya. Mwingine kwenye mtandao wa Twitter anatueleza kwamba kidogo tu, mmoja anasema Steve kutoka Embu, kidhani nilikuwa nimesoma ujumbe huo kwenye Nimekosa ujumbe huo Zubeda. Lakini kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza mtandaoni, tunasema je, ukipitia dhuluma za kijinsia waweza kumwambia nani? Je, ukipitia dhuluma za kijinsia waweza kumwambia nani? 27% imesema familia, 9% imesema marafiki, 12% inasema polisi na 53% wanasema hakuna. Kwa hivyo Zubeda, wanasema Wakenya wanasema hakuna ambaye watawaambia kuhusu dhulma ambazo wanapitia. Kwako Zubeda.
Shukran sana Beki. Mtazamaji, ni mjadala ambao umeanza. Ulivyofahamika katika kipindi hiki ni kwamba kutakuwa kukiendelea mjadala huu kwa siku 16 ambazo zinakuja, na kuna wengine wanauliza, je, ile namba ambayo tunaweza kupiga bila malipo kupata usaidizi ni ipi? Ile nambari ambayo inatumika kitaifa ni 1195. 1195. Ukipiga nambari hiyo, endapo unapitia matatizo yoyote, unaweza kusaidika. Kwa wale ambao wanahitaji usaidizi wa mawakili, nambari unaweza kupiga bila malipo 0800 720 186, 0800720186. Ni mjadala ambao tutaendelea nao, kwa hivyo hautakomea hapa. Shukrani sana kwa wageni wetu ambao wamefaulisha kipindi hiki. Tumekuwa naye Naila Abdalla, mkurugenzi mkuu wa Sisters for Justice kutoka eneo la Kisauni, Mombasa.
Naam.
Asante sana. Zipporah Nderitu ni mwanzilishi wa Policare, ni afisa mkuu wa polisi pale katika idara ya polisi. Shukrani sana kwa kuungana nasi ukiwa Mombasa. Na vile vile tumekuwa na Elsie Mulimu ambaye ni wakili na afisa wa miradi katika Access for Justice. Tutaendelea na mjadala huu, sio? Natumai kwamba tutaweza kupata suluhu. Akisa Wandera anakuja na taarifa za Crossfire, naomba nimpishe nikutakia usiku mwema, kwa heri.